Shukran. Waheshimiwa kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Rabbul Alamin, Bwana na mlezi na mwendesha maisha ya viumbe vyote. Wa usalli wa usallim, na namuomba Allah tabaraka wa taala azipeleke rehma na amani kwa mpenzi wake na mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu Nabii Muhammad, na kwa familia yake takatifu, na kwa masahaba wake, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee. Kwa utukufu walijitahidi kuutafuta na wakafikia utukufu. Utukufu waliofikia wao kuwa Waislamu wazuri, kwa sababu walikuwa na kiongozi ambaye yeye mwenyewe kama kiongozi alijitahidi kuwa kiongozi mwema, ndugu mwema, mpenzi wa wale anaowaongoza. Walipoona mapenzi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwao kwamba ni mengi, na wao wakampenda kwa kiwango ambacho katika historia ya Waarabu, ya Wahindi, ya Waafrika, ya Wazungu, watu wote, mataifa yote yalipata viongozi. Lakini hata wale walikuwa wakimpiga vita kule Maka walikuwa wanasema, tumetembea mashariki na magharibi, tumeona watawala, wafalme, lakini hatujaona mtawala au kiongozi anapendwa sana na wafuasi wake kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mazungumzo yetu ya leo, darasa letu la leo, ni sisi kutulia kabisa, tutulize nyoyo zetu na akili zetu, na kila mmoja ajitizame, ikiwa kama yeye ni Muislamu, basi Uislamu wake una hali gani kulingana na haya ambayo yalipita katika maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, rafiki zake. Wengine walikuwa rafiki zake toka utotoni kule Maka, katika mabarabara, mitaa ya Maka, mji wa Maka. Hao walikuwa ni akina Abubakar Siddiq, wakina Umar radhiallahu anhu, wote Mungu awaradhi. Halafu leo sisi kama walimu wa dini tunakumbusha kila mara katika mafundisho au katika vikao mbalimbali vya harusi, vilio na mihadhara ya ana kwa ana na Zoom, pamoja na kwamba mitandao ni mingi, imejaza kila aina ya wasemaji, Lakini Waislamu wanajilaumu na wanalaumiana. Wanajilaumu wengine sasa, mimi bwana ninashindwa kuwa Muislamu mzuri. Wengine wanakuuliza, ustadhi, tufanyeje imani zipande? Kwa sababu wanajihisi imani zinashuka. Na hapa tunachukua kwanza kauli ya Allah tabaraka wa taala katika surati al-Baqara aya 208. Aya ina mambo mengi sana. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Mambo mawili hapa, innahu lakum aduwwun mubin. Hii ni tafsiri ya shaitani. Kwa hiyo aya hii tutaiangalia kwa ufupi sana. Chini yake kuna nukta ngapi? Nukta kama tatu nne. Ya kwanza ni kubainisha matamko mufradat au kalimat fi hadhihi alaya, katika aya hii neno limoja limoja. Tukishafahamu neno limoja limoja, tunachukua maana ya jumla inayohitajika kufahamika katika kauli ya Allah tabaraka wa taala. Katika kupambazukiwa zaidi, Allah anaposema enyi mulioamini, msifuati hatua za shaitani. Hatua paa, akiondoa mguu usikanyagi pale shetani ameondoa mguu wake, utafanana naye. Kuna sababu mbili au tatu za aya hii kushuka. Tena sikilizeni sasa, hawa walioambiwa ni Waislamu wa kwanza, wale waliokaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bisohorayo. Aha.
Hawa ndio wale Waislamu Allah aliwasifu katika Qur'ani akasema radiyallahu anhum, Allah amewaridhia, amewapenda. Kwa nini ya Allah uliwaridhia hawa ukawapenda? Waradhu anhu, na wao walimfurahia Allah tabaraka wa taala, wakampenda sana Allah jalla jalalu. Mapenzi ambayo sisi hata tufanye namna gani hatutoweza kuwafikiria. Walitoa mali zao fi sabilillahi bila kuwa na ubakhili. Walitoa nafsi zao kwenda kupambana kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Uislamu usidhuriki, usiuawi na wale mashirikina. Walipigana na familia zao kwa ajili leo sisi tuwe ni Waislamu. Unajua, katika vita vya Badri, vita vya kwanza kabisa baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu kama 270 hivi 300 kama ni wengi, wakipambana Na zaidi ya 1000 Makureishi kutoka Maka. Wale waliotoka walikwenda bila kuwa wanakwenda kupambana, ilikuwa ni madhumuni mengine yamewapeleka, lakini pale pale Allah akageuza ikawa ni vita. Yaani ukipiga hesabu, Muislamu mmoja alikuwa pambane na makafiri watatu, watu watatu, mtu mmoja. Basi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliomba dua kali kali kweli kweli, kainua mikono mpaka makwapa yake yanaonekana, wana joho linaanguka. Abubakar analirudisha tena kwenye mabega hivyo mpaka akamwambia, ya Rasulullah, Mola wako amekwisha kukusikia kwa dua ambayo umemwomba. Alisema nini katika maneno mengi aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua hii? Ya Rab, ya Allah, in tuhlik hadhihi al-usaba, ikiwa utaangamiza kundi dogo kama hili, ndio Waislamu wa kwanza ardhini wanasema la ilaha illa anta, ndio Waislamu wa kwanza wamenikubali hawa kwamba mimi ni mjumbe wako, wewe ndiye tunakutegemea, tunakukimbilia. Basi ikiwa kama utaacha hawa watu wauawe, lan tu'bada fil ardi abada, hutuabudiwa, hutorudi kupata wa kukuabudu hapa ardhini, kwa sababu hawa ndio Waislamu waumini wa kwanza leo katika ardhi yote. Na Allah katika tabia zake, katika mfumo wake wa kudili na watu wake, japo wacha Mungu wake, anadili nao kama vile vile tunafaa kujua kama tuko duniani, tuko ardhini, hatuko peponi hapa. Yeye anatuomba tufanye hatua moja, sababu tu nzuri, nia nzuri, ukweli katika maneno yako na matendo yako, na kusudia kuyatanguliza mbele ya Allah jalla jalalu. Halafu yeye anamalizia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah anasema hakika sisi, inna, sisi kwa sio wingi bali kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, lanansuru rusulana, tunawanusuru mijumbe, wajumbe au mitume wetu hapa duniani, fil hayati dunia, na tutawanusuru tena siku mashahidi wote yaumal qiyama, kwenye uwanja wa hisabu, watu tutakuwa tumekusanyika pale, Allah atawanusuru mitume wake. Moja katika njia za kuwanusuru mitume wake ni kuiambia ardhi, mbingu, kun fayakun, malaika shukeni mara moja mutengeneze kazi. Na ndivyo ilivyokuwa pale. Aliwaacha kwanza wajipange kama wanadamu. Kukawa kuna maswali ya Rasulullah, hapa umetuomba tusimame, patakuwa na matatizo, sisi tutashindwa kupambana vita hivi kwa sababu kuna jua kali, tutahitajia kunywa pale chini pale bondeni pale hapatufai, lakini hapa mlimani tutakuwa tuko juu yao. Sababu ya kwanza, tutakuwa na maji, visima vyetu vitakuwa na maji, tutakunywa maji, hatutakuwa na kiu. Sababu ya pili, kisha tutakuwa ni wepesi wa kupambana nao. Sababu ya tatu, twende tufukie vile visima vya maji. Waislamu mnanielewa? Leo utakuta Waislamu wameparanganyika kabisa, wamekorogeka akili na nini, hawaoni katika matatizo yao vipi watapata suluhisho au watapata ufumbuzi wa matatizo. Na ufumbuzi wa matatizo, wewe ni mja wa Allah, huwezi kuyatatua mwenyewe kama yameisha kukushinda. Sasa yale unaweza kujitatulia, umeshayatatua, lakini kuna mengine ni magumu wewe kuweza kuyatatua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaona hali ni ngumu, anawaomba wafanye hivi. Masahaba anamwambia Rasulullah, unaonaje tukifanya hivi? Hali ya aya pale hamna, hakuna Jibril wakati ule. Lakini baada ya wao kujipanga vizuri, wakashauriana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia rai yao. Allah aliingilia kati pale pale, mpaka masahaba wakasema, tulikuwa tukipeleka upanga kutaka kumkata mtu kichwa, tunaona kichwa kinaruka kabla ya sisi kumfikiria. Maana yake nini? Inna lanansuru rusulana. Pale pana mjumbe wake namba moja ya waumini wake yupo pale, na yeye kamchagua kamfanya nabii na rasul mpigana vita. Sasa kuna manabii wengi walikuwa si wapigana vita, marasul wengi walikuwa si wapigana vita. Huyu alikuwa anafanana na wazee wake wawili, Daudi alayhi salam na Suleiman bin Daudi alayhi salam. Hawa ndio wanajulikana walikuwa ni manabii, mitume na wafalme. Ufalme maana yake nguvu. Walipigana wakashinda kila vita. Kwenye uwanja wa da'wa walishinda, na kwenye uwanja wa vita wakashinda tena majeshi ya kila aina. Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba kuna kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Hamwezi kuwa waumini kama hamjawa Waislamu, kwa sababu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ndio mlango wa kuingia katika Uislamu. Kisha unajitahidi kutenda matendo yatakayokuinua cheo. Ibada zote za shirki haram, za bid'a haram, ibada zote za sala kinyume na Allah hapana, ibada zote za sadaka na zaka kwa kumchanga Allah na vitu vingine haram, ibada zote za siamu ukisumu kwa ajili watu wa kusifu au wa kujua na nini na nini kwa ajili ya mashaitani, kwa ajili ya haram. Ibada ya hija ni kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hizi ni dalili za imani, lakini huwezi kuwa mu'min kama haujaanza Uislamu. Kwa hiyo hapa Allah anawakosoa hawa waumini tutakaowajua hapa mbele kidogo inshallah. Sio kwa dhambi walikuwa wamefanya, kwa sababu katika kuwatibu Waislamu lazima tuwatibu kabla hawajaingia katika dhambi zenyewe, na ndio hii aya inaonyesha hivyo, na ziko nyingi zimekuja kukinga. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine hajui habari mpaka ikitendwa au inakaribia kutendwa. Watu wakija kumshtakia anagundua hawa watu walikuwa katika hali ya Kukaribia kuingia katika dhambi, shirki, bid'a, maasi, madhambi makubwa. Leo Waislamu kuna sifa moja ya kwanza imewekwa pembeni, ila waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u udkhulu fi silmi kafa. Kwanza amri hiyo, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu. Ni kama vile mfano Uislamu ni nyumba, kuna mlango mmoja ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Uislamu ni kama mlango na ndani ya ni kama nyumba, na ndani ya nyumba ile mna vyumba vingine vinne: swala, siamu, zaka na hija. Sasa ukisikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, si mnadai kama mmeniamini? Sasa na mimi kama Mola wenu najivunia imani yenu. Hajaita ya ayyuhalladhina kafaru udkhulu, amesema ya ayyuhalladhina amanu. Muda wa wewe kusha kusilimu uliswali bana, ukilala unalala na la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu, nikifa ni rehemu nafsi yangu uihurumie, na nikiamka uielekeze katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo hapa kuna nini? Kuna uangalifu wewe kama Muislamu kuchunga Uislamu wako, ndilo neno la kwanza na ndio sifa ya kwanza nataka kukusudia kuzungumza hapa. Vipi wewe ulipo pale ulipo sasa hivi, mimi na wewe na wengine wanaosikiliza moja kwa moja kwenye majumba yenu huko na familia zenu na ndugu zenu na marafiki zenu, je, Uislamu katika hali ya kwamba ni mapenzi, ni pendo la Allah kwetu sisi, hilo pendo likaja kuelezwa na Qur'ani ambayo Jibril alikuwa anateremsha aya au sura kulingana na matatizo, tupate ufumbuzi wa kuishi vizuri katika ardhi yetu, na baada ya hapa twende mbele ya Allah tabaraka wa taala tumesalimika. Je, tuko tayari? Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika silm. Hapa kwa nini nimesema asilmi kwa lugha hii hii ya Qur'an? Ni kwa sababu hili tamko lina herufi tatu, sini na lamu na mimu. Manake sallama yusallimu, anasalimia, anasalimu, anasalimika, anasalimisha. Ni jina limebeba dini yetu, kwa kuwa dini inaitwa Islam na maana yake ni amani, amani ya moyo wako, amani ya akili zako, fikra zako, amani ya matendo yako, amani ya wewe kama mmoja, na amani ya kila kilichokuwa karibu na wewe, kila kiumbe kiko karibu na wewe, hata kilichokuwa mbali. Allah ameteremsha dini hii kupitia Qur'ani yake. Qur'ani imeshuka, haikuundwa hapa ardhini, haikuikaliwa magenge na makundi na makamati na tume na nini. Never, hapana. Ni maneno ambayo hata Waarabu wao wenyewe waliwashinda kujua bila kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfumo ni mpya. Unajua, watu wanapokuwa wanaongea katika maongezi yao kawaida, wana lugha zinazofanana, zinaelewana, au wana Dialekti, lahajati zinazokutana na watu wako na mfumo wao wa kuongea lugha yao, wanaelewana vizuri. Sasa hapa Qur'ani ikaja kama vile defi, ushindi. Hawa watu wakiwa na akili nzuri wataamini haya maneno, kwa sababu ni maneno yanawazidia nguvu, yanawazidia ufasaha, eloquence. Ufasaha maanake sio tu kutamka, bali vipi maneno yamepangika. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, udkhulu fi silmi. Asilmi, wa ulama wa visomo mbalimbali qiraati wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza limeweka sin na fatha, asalmi. Kundi la pili likasema hapana, ni shada na kasra, asilmi na asalmi. Udkhulu fi salmi na udkhulu fi silmi. Ni lugha utasikia kwa sababu ya fatha tuna kasra. Na kweli katika Qur'ani visomo hivi vitakatifu vinatokana na lugha mbalimbali za Waarabu zilizokuwa sahihi, lugha nzuri. Hapana hivi lugha viko Saudia leo au Libya au Misri, sijui Sudani, sijui wapi, Iraki, wapi Syria. Kilugha si Kiarabu, kimevunjwa vunjwa, yani kama vile broken ya Kiingereza. Ukienda Marekani hautoelewana na mtu wa London kwa sababu kuna namna kutamka hivi na nini. Hizi sio hivyo, hizi ni lugha sahihi kabisa ambazo zilitumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwaleta Waarabu wote kwenye nyumba moja ya Uislamu. Pamoja na kwamba ukisema mfano mfagio, wengine mfagio wataita kipangushie vumbi au kisafishaji nyumba, haina matatizo, maana inakuja ni moja. Kwa hiyo Allah Jalla Jalalu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Imani inampa mtu akili nzuri, imani inampa mtu moyo wenye uoga. Abdullah ibn Mas'udi radhiallahu anhu anasema, enyi Waislamu sikilizeni. Huu ni wakati wao, aya zingali zinashuka na zinakuja na lugha ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Akasema fungueni masikio yenu na nyoyo zenu, kwa sababu huyo anayeita ni Allah muumba wenu. Hamjui ni kheri anataka kukuambieni au ni shari anataka kukuambieni. Kaeni tayari kwa uoga. Na ndivyo hivyo nakuta hata katika maisha ya binadamu, akisimama mfalme au rais kusema, watoto wanaambia, hey, watoto kaeni kimya tumsikie rais anataka kusema nini au mfalme anataka kusema nini. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu sisi na Qur'ani, lazima yawe hivyo. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya Muislamu katika hali kama hizi za kuitwa na Allah ni kuwa wewe uwe tayari kuishika dini yako, Uislamu wako ukumbatie, hapana kuuweka mgongoni, bali uweke mbele yako hapa, uwe nao, kwa sababu ndiyo maisha yako yatakuwa mazuri hapa duniani na ndiyo yatakuwa mazuri baada ya kufa. Zaidi ya hapo unatafuta nini? Utapata wapi nusra, kheri, kinyume na yule aliyekuumba, kinyume na yule aliyekupangia maisha? Wewe unajikuta huko unaishi tu, lakini haujui jana ulikuwa unalishwa vipi, unanyweshwa vipi, unavikwa vipi, umetoka katika tumbo la mama, hujui unakwenda wapi, umedakwa na watu, mikono imekudaka, Mikono ikakukosha, ikakuvika, ikakulisha mpaka ukawa tayari wewe mwenyewe unaweza ukajilisha, ukajivika, ukajishughulikia shughuli zako zote. Sasa nishakuwa bi mkubwa au nishakuwa bwana mkubwa, mambo ya Mungu sitaki. Hapa ndipo palipokuwa na tatizo katika jamii zetu, popote pale tulipo, jamii hapa Ulaya, jamii Afrika, jamii Amerika, jamii popote pale. Kwa hiyo ikiwa kama mwisho ni kuzeeheka, unarudi tena katika mikono, inakupokea, inakunyanyua babu, si bibi, inakupeleka, inakusubiri, inakusaidia kuvaa na kila kitu na kukoga mpaka unakufa. Mikono ile ile ukupokea wewe unazaliwa, ndio mikono ile inakurudisha tena kaburini. La tattabi'u khutuwati shaitani, Allah anakataza. Kwa hiyo anakataza kufuata tabia za shaitani katika maneno mabaya, katika matendo mabaya, fikra mbaya, wasiwasi za shaitani. Na mashaitani wamekuwa wengi kiasi ya kwamba ukiangalia mbele wamejaa, nyuma yako wapo wanakusukuma uingie katika shimo la jahanamu, kushoto, kulia, kote, juu, chini. Yani hatuna mahala ila blanketi au vumbi za shetani au uchafu wa shetani umezunguka Waislamu. Kwa ya ayyuhalladhina amanu, ewe mwenye akili, ewe mja wangu uliyethubutu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika asilmi. Sasa wa ulama wakasema asalmi na silmi yote ni maana moja, ni Uislamu. Wengine wakasema ukiweka asalmi ni wakati wa kutafuta mazungumzo ya amani baina ya Waislamu wanapokuwa wamekorogana, jambo ambalo leo Waislamu wengi wanapenda wagombane, lakini hawataki salm, hawataki salama, hawataki amani, hawataki kheri, hawataki yani uzuri wa kurudisha tena maelewano baina yao. Muislamu kama huyo hajaingia katika aya hii ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi mulio amini, ingieni katika Uislamu nyote, na miguu yako na mikono yako na moyo wako na fikra zako, kuwa Muislamu. Yani tena ushike Uislamu vizuri, sasa ndio kheri yako duniani na akhera. Alipotulazimisha tuingie katika Uislamu, nimesema ni kama mfano wa nyumba, mlango wake ni la ilaha illallah. Tukishaingia tunafunga nyuma, tusikubaliane sasa na kuharibikiwa. Yani ajabu mtu kuharibikiwa na ana kheri mbele yake. Unakosa solution, ufumbuzi, na wewe una funguo. Unakufa na njaa, kiu, na wewe una vyakula vizuri halali na vinywaji. Unakosa nguo ya kuvaa na wewe unayo ya kukusitiri. Alafu ushindwe kuishi na Mola wako katika uhusiano mzuri. Mpende Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa ukimpenda atakupenda. Tena mapenzi yake alikuonyesha kabla wewe hujawa na akili ya kumpenda, na huwezi kumpenda mpaka umjue. Unapita wapi kumjua? Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu vizuri. Qur'ani yake ipo hapo, mafundisho mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam yapo hapa. Lakini ukuta watu wanakwenda sasa, leo inakuwa ulimwengu wa dunia umewazidia Waislamu wengi mpaka wanakwenda makaburini kutafuta makaburi, watu hawapo, hawakusikii, hawakuoni, eti unawapelekea shida zako. Sio wa babu waliokufa, babu mtoto huyu amemaliza masomo hajapata kazi, sasa afanyeni kazi huko. Kwa nani? Yule mwenyewe ana yake nafsi huko, alikufa na mizigo yake ya madhambi. Ha? Jamani, Waislamu wa leo fitna zimekuwa nyingi mpaka tunamsahau aliyetuleta hapa ardhini, kwamba anatuangalia. Allah katika majina yake ni Sabur bwana, ni mwenye subira kubwa kweli kwa makosa ya waja wake. Na leo kama angelikuwa hana subira au mara moja tu tunafanya dhambi anatuhilikisha. Ya, watu tungekuwa umma huu haupatikani tena. Lakini alimpokelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua yake, ya Rabbi, usiuangamizi umma wangu kama vile ulikuwa unaangamiza nyumati zilizopita. Kwa hiyo udkhulu fi silmi kafa, amri tena, hakuna ubishi hapa. Utaingia vipi? Ibada zote unazijua. Ukimaliza kuswali, kufunga saumu yako ya Ramadhani, nini zaka yako ya mali umeweza, au hija yako, kuna suna zimezunguka hizi ibada tano. Dhikrullahi, kumkumbuka, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kufanya ujihisi wewe uko karibu ya Mola wako. Na Allah anasema mchango akipiga hatua moja, mimi nakwenda natembea namfuata. Akija anapiga hatua ndefu, mimi nakwenda namkimbilia mja wangu. Ni mapenzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Kwa hiyo shetani alikwisha ahidi kwamba nitawaangamiza hawa. Ndio maana kuna khutuwati, jamu ya khutuwatun, hatua pa. Unapokuwa unatembea nyuma ya mtu, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpenda walikuwa akiondoa mguu anaweka, wanakanyaga nao pale ameondoa mguu wake. Dalili za mapenzi. Na hakuna raha ya kuweza kuwa Muislamu mzuri anayemwitikia Allah, ya ayyuhalladhina amanu, anayempinga shaitani, la tattabi khutuwati shaitani, ila ni mapenzi. Na mapenzi yako nyoyoni. Katika moyo Allah aliweka mambo mawili. Jambo la kwanza ni kinyamanyama kinapokea damu, kinaichuja, kinaweka oxygen, kinakurudishia damu safi. Toka kinaanza kugonga katika tumbo la mama mpaka siku roho inaondolewa, pale nacho kinasimama. Ni neema ambayo hauwezi kupata mfano wake. Pili, kuna chumba cha mapenzi na chuki. Kile chumba ukikijaza mapenzi, chuki zinaondoka. Kile chumba ukikijaza chuki, mapenzi yanaondoka. Positive na negative havikai pamoja, moto utaripuka tu. Na ndio maana unakuta kuna mtu anakuwa katika vita, alikuwa anapenda mtu fulani, mara anamchukia. Umesikia? Ama kusema atampenda 50 amchukia 50, inakuwa ni kazi ngumu. Vipi? Hapo ni unafiki. Pendo haliwaki na unafiki. Vile vile na kuchukia, chuki haiwaki na unafiki. Lakini watu wengine wameamua kuwa katikati hapa, wanaonyesha sura nzuri, wanakuchekea, wanakuambia maneno mazuri, kumbe nyoyoni mwao wanaungua. Na wewe katika ulimwengu wa leo, kumbuka kauli ya mtunga mashairi mmoja alisema, idha raaita nuyuba laythi barizatan fala tadhunanna anna al-laytha mubtasimu. Tumekuwa na wanafiki wengi kati yetu, pembeni yetu, pamoja na sisi, mpaka unachanganyikiwa nani mkweli. Tukisema hatutimizi, tukiahidi tunapinga ahadi, tukiwa amana tunazila, tunaziharibu. Wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako huko katika vita unagombana na ukweli na ubaya, ni uwe nisiuwe, niibe nisiibe, ni uongo nisiseme, niende nizini nisizini, niibe, yani dhambi zote ziko hapo, ni mtihani. Kwa hiyo nafsi yako inapambana ili isiyatendi, kama ni ile nafsi ya kujilaumu. Ama nafsi takatifu hiyo haina matatizo. Kwa hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, unayo sifa ya Uislamu. Kwanza ni kuwa Uislamu wako umeukumbatia popote pale ulipo. Usikubali, wala tatabi khutuwati shaitani. Ingia katika Uislamu kamili kiukamilifu, Usifuate tabia za shetani. Na shetani minal jinnati wan nasi, lazima ukimsikia mtu ile anakupa kaida regle. Ukisikia mtu awe mbele yako awe mbali, anakuomba muende katika kumuasi Allah, kumfanyia madhambi Allah, jua huyo tayari ni shetani. Usitafuti saa 2 saa 4 nitamjua kesho, nitamjua kesho kutwa. La, sasa mtu wa Allah jalla jalalu mazungumzo yake ni kheri tupu, fikra zake ni kheri tupu, kutembea kwake na kuishi na watu na viumbe vingine ni kheri tupu, mja mwema. Kwa hiyo tumeuacha Uislamu pembeni. Hiyo sifa ya kuushika Uislamu tunaihitaji sasa hivi irudi, la sivyo hatutonusurika katika familia zetu, hatutonusurika katika miji yetu, katika jamii zetu na nchi zetu na ulimwengu mzima. Sifa ya pili, kumwepuka sheitani, yule anayepita ndani ya damu yako, hata ndani ya ndoto. Wakati mwingine anakuletea ndoto za matatizo, audhu billahi minash shaitani rajim. Kwa wengine wasiojua wanashtuka tu mara moja hivi, na wakati shetani kawaingilia katika, mpaka Mtume anasema ukiamka asubuhi ukasema audhu billahi minash shaitani rajim, mnyororo wa kwanza unakatika, ukaenda katawadha mnyororo wa pili unakatika, ukimaliza dhikri zote na mnyororo wa tatu, minyororo mitatu hatuione, lakini minyororo yenyewe ndio pale mtu anakuwa mvivu. Adhana ameisikia, reveye saa au kitu gani kimemwamsha, watu wamemwambia swala swala, naam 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 naam. Sekunde moja kama hakunyanyuka pale pale, ameshaendelea na usingizi. Anashtuka, jua linawaka, swala imekwenda kwa Allah, inamtukana, imekunjwa kunjwa, anatupiwa usoni. Allah kuharibu kama ulivyoniharibu, maana umeniswali katika wakati sio. Kwa hiyo Muislamu sifa yake ya pili ni kujua wasiwasi za sheitani, minal jinnati wanasi, katika watu na majini. Na hapa nakusudia sana watu, kwa sababu ukiangalia katika mitandao uharibifu umekuwa mwingi kwa kuitana. Mtu anaamua tu kwa kuwa alhamdulillah amekuja Ulaya, amepata tusenti, oh, nataka kufanya anniversary ya mtoto, nataka kufanya anniversary ya baba yao, nataka kufanya anniversary ya mama yao, nataka kufanya anniversary ya shangazi, ya bakuli, ya sifuria, ya briko, ya nyumba, ya nini, tuna miaka mingapi Belgiki ya Ulaya, anniversary. Yani tunaitana, watu wanaitana, na hasa kina dada zangu wa binti zangu. Kwa miaka yangu hapa sina tena mama wa kunizaa, labda yule ambaye ana miaka 100 na zaidi, lakini kwamba tuna matatizo ya kuendelea katika jamii zetu. Hatuendelei kiimani, kiuislamu, na hatuendelei kidunia. Angalieni mfano kidogo Waislamu, tuachane na tabia za kufatafata kumbo katika mabaya. Tuwe na ushujaa wa kusema dada, hapana dada, huko siko. Kaka yangu, hapana, huko siko. Hayo sio hivyo. Tuwe na ushujaa jamani. Ushujaa ndio dalili ya imani yako. Unaitwa ya ayyuhalladhina amanu, ewe uliyeamini. Na kama hauna ushujaa kumkatalia huyo ambaye amekuja katika picha ya kibinadamu lakini ni shetani, unamjua ni rafiki yako, unamjua ni ndugu yako, unamjua ni mtoto, ni baba, ni nani, ni jirani, au hapa ndipo pana mtihani mkubwa. Leo Waislamu wanachukiana, hakuna suluhu, kwa sababu wameenda kidunia sana, hawako tena kiimani, hawako tena kiuislamu, wamefuata tabia za mashaitani kuliko kufuata tabia za waumini, tabia nzuri ambazo ziko ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo innahu lakum aduwwun mubin, hakika Allah anatutilia saini na anatia na muhuri wa nguvu kwamba enyi waja wangu, enyi Waislamu, Shetani ni adui wenu wa wazi. Sasa kuna maadui nimezungumza, anakuficha uadui wake humu ndani ya moyo wake. Mkiwa pamoja tu, mzee, mama, dada, rafiki, kila kitu, mtu mwema mzuri, mpaka unamwamini kabisa, unampa siri zako au unampa amana zako na nini. Kumbe akizunguka nyuma ya mgongo wako hapa na kutia visu mgongoni, watu tu wakwambia bana, yule bana si mkweli na wewe. Unamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye atamshughulikia. Usitafuti katika sifa ya Muislamu kujilipizia wewe mwenyewe kisasi, japo katika kisasi kikienda katika mahakama na nini, una haki ya kufanya hivyo, lakini sio wewe mwenyewe upambane. Maana unajua watu waovu wana nguvu za sheitani, fikra ni nyingi za ubaya, vitimbi ni vingi, ujanja ni mwingi wa ubaya. Wewe ukitaka kukimbizana nao hutowaweza, wakabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani yule ambaye hatumoni, vitimbi vyake ni wazi. Maana yake nini? Kila kilichokuwa ndani yake dhambi kimependezeshwa, zina, pambo, mapambo yanaitwa ni starehe, lakini adhabu, adhabu duniani. Mfano, watu wanakwenda kwenye harusi, wanacheza mziki mpaka asubuhi. Kwanza walikwenda wamekoga, wamependeza, miziki wanapoicheza wanarukaruka kama wanavyosema, wanaruka machoka mpaka jasho zinatoka, wananuka vikwapa pale pale, hata hawajamaliza, wananuka, huyu anamnukia huyu, anamnukia huyu. Wengine wamekwaruzana pale, chupa la pombe limeanguka, limevunjika, yale machupa vipande. Nilisha pata matatizo kama na watu jamii yetu hapa, unakuta watu wanakushtakia, shekhe akanipiga chupa. Mmekutania wapi? Tulikuwa kusware, sijui nikamgonga kidogo, tumesha kunywa pombe tukalewa, sasa akanipiga chupa. Kumbe ni starehe au ni matatizo? Ni matatizo. Kwa hiyo ubaya na uadui umezaliwa katika sware. Licha ya pesa ambazo yaumul qiyamati itakuwa ni mtihani mkubwa, majibu hakuna, israfu ya ajabu. Na Allah anasema watu wanaofanya israfu ni ndugu wa mashaitani. Katika hizo hizo unakuta watu wamechanganyika, uzinifu unapangwa hapo hapo, randevu zinapangwa hapo hapo, eti watu wamekwenda kwenye starehe. Unakwenda kujaza vitunga na vikapu vya madhambi na uadui baina wewe na Allah, baina wewe na malaika, baina wewe na wanadamu. Shetani anafurahi sasa, hapa nimepata wale nitakao kwenda nao motoni, kwa sababu ni ahadi alimuomba Mwenyezi Mungu, nipe uhai na mimi niishi mpaka siku ya Kiyama na hao watoto wa Adam. Kwa hiyo alikubaliwa, na ndio maana tuko naye. Allah anatuambia innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahum, yeye anakuoneni na watoto zake na familia zake, kwa sababu kama vile vile Adam alijaza ardhi wanadamu, ndivyo hivyo shetani alijaza mashetani. Kwa hiyo dalili za mtu mwema utazisikia katika maneno yake. Halali zote ziko wazi na haramu zote ziko wazi. Na dalili za Muislamu mgonjwa mbaya wa tabia, anabaki tu ni kwenye jina, hata sala hajui, somo hajui, yeye anajivalia jinsi zake au makola, kama vile wakati kipo kimekwisha mabaa na vitu gani, inakuwa ni fitna. Mwezi wa 7 na wa 8 kutoka barabarani. Allah ametuletea mvua na baridi, alhamdulillah, watu wapumzishe, pumzika madhambi ya kuona. Wanawake wanatisha katika ulimwengu, japokuwa wanaume watavaa makaptula, lakini afadhali wamevaa shati. Wanawake wanavua na shati, wanavua vifua viko wazi, migongo iko wazi, wameumbwa kwa namna ya kuweza kujisitiri kwa nini, lakini wanachukua na ile nguo ya chini wanaitoa, wamebakizwa na nini? Kwa hiyo ni wakati mgumu wa kuweza kushika imani zetu tuwe nazo. Udkhulu fi silmi kafa. Kwa hiyo silmi ni Uislamu. Maswahaba wengi na wanafunzi wao wamesema asilmi hapa ni Uislamu. Kwa sababu ya kushuka aya hii, siku moja Umar radhiallahu anhu anasema katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhu, alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Rasulullah, sisi tukikaa na Mayahudi tunasikia habari za Mayahudi, historia za Mayahudi, na kuna zingine habari zinavutia. Unaonaje Rasulullah, uturuhusu tuwe tunachukua hizo habari kwao? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مامي ارسل لي هذا website، هذا مكان لأن
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikasirika akamwambia, ya Umar,
مكان لأن في كالستات.
hivi hivi niliyokuja nayo, mafundisho niliyokuja nayo meupe kama mchana, hayana matatizo ndani yake. Unataka kuleta tabia za wana wa Israeli, Mayahudi na Manaswara? Lau Musa kana hayyan ma wasi'ahu illa tibai, hata huyo kiongozi wa wana wa Israeli Musa alayhi salatu wasalamu aliyepewa Taurati angelikuwa hai leo, asingeliweza kuwa na ujanja mwingine ila kunifuata. Wewe uko na mimi katika Uislamu, umekosa nini katika Uislamu mpaka uende kwenye Mayahudi na Manaswara? Waislamu wangapi wana tabia kama hizo? Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, achaneni na mambo ya kwenda kutafuta hekima kwa makafiri, sijui Mayahudi, Manaswara, wa Buda, wa nini, sijui kuna mambo ya kusali unakaa na masanamu na nini. Mambo gani haya? Waislamu tujitahidi, tupambane kiasi tunachoweza. Sababu ya pili, kuna Myahudi aliyewahi kusilimu wakati ule anaitwa Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu, msomi wa Taurati, na wengine walikuwa naye katika Waislamu wa Kiyahudi walisilimu. Wakamwendea Rasulullah, sisi tunaipenda Taurati, tunatia katika matendo baadhi ya mambo, lakini siku ya Jumamosi tunapata shida sisi kula nyama ya ngamia na maziwa yake. Tusaidie kabisa, utuondolee haya makatazo, tutimize heshima ya Taurati. Tena usiku tukiswali sisi tunatumia Taurati katika ibada zetu. Mtume sallama akawakatalia, akamwambia hata Nabii Musa angekuwa hai angelinifuata mimi. Na ndio yale yatakayotokea akhiri zamani huko, Mtume Musa Isa alayhi salatu wasalam atakaporudi atawakuta Waislamu wameufungua kwa juhudi na uongozi wa Al-Mahdi radhiallahu anhu, wanataka kuswali, watamuona, watamkaribisha, wewe ni nabii, ni rasuli wa Allah. Ataambia la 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 la, mimi sikuja kuleta habari mpya katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamukum minkum, imamukum minkum, swalisheni imamu wenu. Mimi sikuja kuwa imamu mpya, wakati wangu ulikwisha. Huu ni wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa nachukua kwa ufupi ufupi, sasa nikiingia katika Kiarabu kutafsiri ni habari ndefu. Hizi ni hadithi sahihi ambazo hazina matatizo ndani yake. Kwa hiyo innahu lakum aduwwun mubin. Sijui mtaniambia tufanyeje jamii yetu ya Waislamu Waswahili hasa hasa katika ulimwengu huu wa Ulaya na Amerika yake na Kanada zake na wapi na Australia na wapi popote tuko nje, tufanyeje?
Aya hii tuiweke mbele ya macho yetu na ndani ya nyoyo zetu na ndani ya fikra zetu na ndani ya maneno yetu na ndani ya matendo yetu, tuweze kupata nusra, tuweze kupata kheri, fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu katika kipengele cha mwisho, fadilatul muslimi thabiti almutamassiki biislamihi fi dunya wal akhirah, fadhila za muislamu mwenye kushikamana. Angalieni Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutuna illa wa antum muslimun wa'tasimu. I'tisam ni wewe pale unajua hapa ninashika kamba hii, ikiniponyoka mimi nakunywa maji ninakufa, au nitaanguka nitakufa. Ndio maana ya i'tisam. Shika Uislamu wako kama ndio kufa kwako na kupona kwako. Tuwe wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yetu yawe mepesi. Maradhi yote ninazungumza mimi kila mara nasema, yakiwa ni ya mashetani, yakiwa ni maradhi ya mwili, ikiwa ni mambo yametoka katika hali tofauti za husda za nini, shika wewe kwanza Uislamu wako, jua aya za Mola wako, jua hadithi za mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zijue, kwa sababu huna njia nyingine. Ukitaka kuishi Muislamu mjinga, umehasarika, umepata, utahangaika na hautopata ufumbuzi. Uwe kijana uwe mzee, si bure kama Qur'ani imeletwa hapa, ipo. Watu wamejaribu kuiharibu, haiharibiki. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tumeteremsha ukumbusho, tumeteremsha mafundisho yetu, tutauhifadhi huu ukumbusho, tutayahifadhi haya mafundisho. Na Allah akishasema, nani mwingine wa kupinga ahadi za Jabbar Jalla Jalalu? Nani? Sasa imani zetu, wasiwasi zingine zinatokana na ujinga wa kutokumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitabu chake. Angalieni makafiri wa kila modeli wale, wana vitabu vyao wanatembea navyo. Hata ndani ya biro siku hizi ukienda Afrika kumejaa misalaba, kumejaa mabibilia, kumejaa mimbo ya makanisa yao, hawaachani navyo majumbani. Sasa ndio komesha, kila mtu yuko na kanisa. Eti wakati wale wanakwenda hivyo katika batili na uongo na ubaya, kwa sababu hawana haki katika imani zao, sisi wenye haki ndio tunasema haki yetu hatuitaki. Leo tukipata misukosuko katika jamii zetu, katika familia zetu, tunasema zimetoka wapi? Fulani kanifanyia, au fulani kanitendea, fulani. Hapana, huyo fulani akiwa anaweza kukutendea. Mimi nilipokuwa ningali kijana, tulikuwa wanafunzi wa barabara ya 8 namba 10 madrasa Hussein, watu wa Buyenzi wanapaona. Tuna tarjumu wa shekhe wengi kutoka nchi mbalimbali. Tauhidi imetupata mpaka tukawa tunasema kadhaba almunajimuna walau sadaku, wapiga ramli wote ni waongo, japo kuna wakati fulani watasema ukweli, ni wakati fulani, sio kila wakati. Wapiga vipande wakawa wanatuwinda mpaka mpiga vipande mmoja akanitumia ujumbe, mwambieni huyo Salim huyo, funguo za pepo haziko mkononi mwa baba yake wala mkononi mwake. Kwa nini asinirogi? Anajua kama tuko na tauhidi, tuko na ikhlasi, ha? Tuko na ayatul kursi, tuko na dhikri. Tukiamka kwenda kuswali ni dhikri tupu, unashinda katika hifadhi na himaya ya Allah tabaraka wa taala na protection ya Allah. Hautojali shetani. Shetani aliumbwa na Allah na hawezi kuwa na nguvu kwa watu waliojikabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, la ila kwa wale watakaokuwa mbali na Allah, mbali na Qur'ani, mbali na ibada, mbali na dhikri. Ukiamka una udhu wako, una dhikri zako, unatoka unakwenda ukiwa na Allah. Poteza kila kitu, haujapoteza chochote. Poteza wanadamu wote na mashetani na majini na vitu gani, poteza.
Ukiwa na Allah uko na kila kitu, na ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Waheshimiwa, nimefanya kwa ufupi darasa lenyewe. Naamini insha Allah tabaraka wa taala litamsaidia kila mmoja. Kwanza mimi nina ahadi ya kusema mawaidha nisiyoyatenda. Hiyo ni ahadi. Sasa sina mtu yote wa kunitisha. Nitasema yule jamaa furahi, yule jamaa asikasiriki. Ni muhimu sito kutukana, sito kuambia vibaya, na ndio maana sina wasiwasi na fujo za kiumbe yeyote. Shetani minal jinnati wanasi hanidhur, hanifanyi chochote. Kwa kila mara mimi niko pale, wa'tasimu bihablillahi jamia. I'tisam ya kitabu chake, kushikamana na kitabu chake, i'tisamu na mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ninavyoweza yani. Na ndio maana kuna sijui kuna jamaa mmoja pale Ruvumera siku hizi anakaa Kibenga, aliye kunifuata kubiro, niko pale Kukomibu, akanambia, Sheikh, wallahi una kichwa kigumu wewe. Nikamwambia mimi na kichwa kigumu? Kwani unaona hapa ni jiwe au ni chuma? Eti hapana, tumefanya njia zote za machawi Sheikh, usikae hapo kwa hicho kiti cha Komibu, tumeshindwa. Kuna matatizo gani mimi na nyinyi, mbona hatujuani wala hatuna ushirika na nini? Eti hapana, umeikalia mahala ambapo tulikuwa sisi tu eh? Nikamwambia basi mtachoka rafiki zangu. Mimi hata sijui kama nyinyi mnawanga, sijui kama mnaroga, sijui kama mnaandika, sijui kama mmechimba njia yangu. Naruka tu bana. La yuflihu sahiru haithu ata. Sisi tuna hiyo imani. Mchawi hana lolote wala hapiti popote. Ndio hivyo, lazima tuwe na uchamungu wa imani, uchamungu wa ilmu, uchamungu wa matendo mazuri, uchamungu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kila kitu, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko kila kitu, na kuupenda Uislamu, na tuwapende Waislamu, tupende viumbe vya Allah kwa ajili ya Allah, tushughulike kwa kila kitu kwa ajili ya Allah, uone namna gani Allah atakunusuru. Kwa kumaliza, siku moja nimetangaza Bujumbura kama nataka kujenga hospitali kwenye uwanja wa Waislamu, hospitali ya akina mama tu na watoto wao, kwa sababu tulikuwa tumeshaona kwamba kina mama wengi wanaaibika wakienda Kurwa Khalid hospitali gani ya nini, wanaguswa na wanamume haramu kwao, wanahangaika. Mama anavua jilbabi yake, anavua heshima yake, anavulia kijana tena, pengine mama mtu mzima, hata angekuwa ni kijana huyu mwanamume hana haki. Lakini nchi zenyewe zimekaa hazina heshima kwa wazazi, kwa hasa wanawake. Hakuna ustaarabu wa kuwatafutia hospitali zao, shule zao, mahala pa kazi, kazi zao, ili mwanamke ajihisi kwamba anajivuna, ametanuka. Nikatangaza Waislamu waliopenda, kina mama walikuwa wanakuja na dhahabu zao na vitu vyao, makamera nini na pesa na vyuma na simenti, wanaweka pale kwenye idara ya Komibu. Siku moja kulikuwa makundi ya kahawa Buyenzi yakazungumza, sasa huyu Amira anataka kujenga hospitali kitu kikubwa, na yeye alishaapa hatokwenda kuomba msaada wa Rabuni. Hivi nani hapa Burundi atamjengea hiyo hospitali? Katika wajumbe akaja babangu marehemu akanambia, bana, kuna maulizo na maswali huko mjini, wanasema hivi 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 hivi. Sasa wewe umeshasema hutokwenda kuomba omba, Waislamu ni matajiri. Sasa wanauliza unataka kujenga hospitali kubwa, ni mambo makubwa, utafanyaje? Utapata wapi msaada? Nikamwambia wallahi ladhim baba, hii sio nyumba yangu, sio hospitali yangu, huu sio uwanja wangu, huu ni uwanja wa Waislamu.
Nyumba hii ni kama msikiti. Natafuta heshima ya wakina mama na akina binti, wasirudi tena kuguswa na mikono michafu na wanamume. Ikiwa kama mimi nina imani kwamba hapa nimechimba mashimo mita 1 mraba, mita 2-3 kushuka chini, usiku mzima yanalala namuomba Allah, mchana yanalala namuomba Allah, ya Allah tufukie. Mimi nalalaga kama mtoto mchanga, siwagi nafikiria nitapata wapi. Najua Allah ataleta watu watapajenga pa. Hiyo ndiyo inafaa kuwa imani ya Muislamu, pana kubabaishwa. Tanki utakuwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, usijali. Hapa kupita muda kidogo, kijana mmoja alikuwa anakwenda Maka, nikampa barua, kikaratasi kimechorwa tu kama vile unaweza ukaandika mwenyewe, hapa ni mlango, pale ni dirisha, hapa ni hivi, na nikamwambia nipelekee kwa wafadhili huko. Alipofikisha huko Jida kwa wafadhili, wallahi alazim, Jida iliteremsha wa engineer wawili wazuri, mmoja mwenye asili ya Kimisri na mwingine mwenye asili ya Kilibya, mpaka pale kwenye uwanja. Wakanambia, sasa mbona hatujaombwa hata siku moja katika maisha ya Waislamu wa Burundi kitu kama hiki? Tumependa sana, lakini mbona hakuna mala pas lifti, asansero au mbona hakuna hivi nafasi ya sijui. Nikamwambia jamani, mimi nimejaribu tu, nyinyi ni maengineer, na huyu kijana mmoja alikuwa anatusaidia pale kuchora chora, ndiye amenichorea hapa. Ikiwa mnapenda kutujengea kitu cha maana, fanyeni. Hiyo ilikuwa ni Jumamosi, nimewapokea wako pale Kokomibu, wamefurahi sana kila kitu. Hii Jumapili nikaondolewa kwenye uamiri, wao wakaondoka wakaenda na kisirani, na mimi nikaondoka na huzuni. Lakini ni kwamba ukiwa wewe uko na Allah usijali yeyote. Ingia biro ya shetani, shetani atakufungulia. Sasa Allah shetani hakugombana na Allah, shetani alileta tu wivu wake na Adam. Sasa najua Allah ana uwezo wa kumuunguza kama alivyomuumba katika moto. Na sisi tupo popote pale, hapa Ulaya, Amerika, Kanada, wapi, tuwe na nia nzuri, tuweke mipango mizuri, tumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye sababu kama vile nimesema Mtume sallama amefanya sababu katika vita vya Badri, wakapanda mahala pa kuinuka, wakabaki na visima vya maji kule, wakafukia. Allah akateremsha malaika na dua kali Mtume sallama aliomba pale. Kwa hiyo tukiwa Waislamu tushikamane kwanza. Sifa ya kwanza ni kushikamana na Uislamu wetu, tusiuache ukatudondoka, wala tusiuache nyuma yetu. Pili, tujitahidi katika sifa kubwa kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mipangilio yetu, hapana kujali fulani hayumo mambo hayatoharibika. La, hakuna ambaye hawezi kurudiliwa na mwingine. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipata maswahaba wa kumrudilia katika kazi yake, na Uislamu ukapanuka mpaka kwetu umefika. Tatu, tuwe tunakubaliana na kwamba kosa ni kosa, tunakosoana kwa mapenzi. Hilo nalo linahitajika, mapenzi katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wa kwanza walishinda kwa mapenzi yao, nimezungumza mwanzoni, kwa kiongozi wao. Ukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaipenda Qur'ani. Ukipenda Qur'ani utampenda Allah mwenye Qur'ani yake. Ukiipenda Qur'ani ukawapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, umeupenda Waislamu, utaupenda Uislamu. Kuwa Muislamu kamili. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi waumini, ingieni katika Uislamu 100 kwa 100, mtashinda, tutashinda. Pale tulikwamia Allah atakwamua, lakini tuwe wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yetu na matendo, tuwe wa kweli na ndugu zetu, makamati yetu, sijui makomite yetu, sijui mikutano yetu, tuwe wa kweli tu. Allah hatuombi chochote, ukweli. Na hapa watu wataona maajabu. Tusifi bila kuachia watoto zetu huku magharibi nafasi za kujivunia kama wengine Waturuki, Wahindi, Waarabu, watu gani, Waafrika wote hapa Ulaya, wapi Waafrika Magharibi wanajivuna, sio wingi tu wale, bali wanajivunia kukubaliana kwenye malengo na kutia nguvu zote zinazowezekana mpaka malengo yatimie. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin kulli dhanbi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumefikisha ujumbe kwa ufasaha na ujumbe umeeleweka. Atujalie nyoyo zetu zitoke katika hatua za shaitani. Atujalie tuwe na watu wazuri wa kuja kutunasihi nasaha nzuri. Atujalie mipango yetu mizuri tuifungie masentire, tukaze kabisa, tuhakikishe imetimia, kuwa kama vile Mtume Ibrahim alayhi salam peke yake aliueneza Uislamu na imani popote pale. Na sisi tusijidharau, oh sijui, jikabidhi kwa Allah tabaraka wa taala, na yeye Allah atamaliza yote. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Haya ndiyo nilikuwa nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna kuchangia kidogo katika yale ambayo hatukufahamu ndani ya mada, ili tuweze kufaulu duniani na akhera. Karibuni.
Naam Sheikh, kwa kweli tunashukuru sana kwa darsa muhimu na lenye mafunzo. Allah akubariki na awabariki wasikilizaji wote kwa hili la leo, tukimwomba Allah ajalie aweze kutunufaisha katika dunia yetu hadi akhera.
Amin. Amin.
Naam, Shekhe, katika sababu nuzul za aya ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, waweza kutoa takriban sababu mbili za Mayahudi ambazo walivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaonyesha kwamba ni lazima washikamane na kitabu cha Allah na sunna zake na yale ambayo uliyazungumzia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swali langu ambalo nimependa utuweke sawa au utupe nasaha leo katika jamii yetu, kuna suala zima ambalo leo unakutana mtu anachukua mahubiri ya kanisani, maombi au maneno ya wale mapaster au wale makasisi au wale watu wanaohubiri makanisani, tunayazagaza sisi hawa hawa kwa kuyaweka kwenye mastati, kwa kuyaposti. Je, hilo lina hasara gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Muislamu? Maana ni jambo ambalo leo unaweza kukutana tu pastor amezungumzia kakitu tu kadogo, husda, watu wanakuhusudu, watu hawakupendi, sijui nini. Mtu anachukua kile kitu anakiweka kwenye stati. Kina hasara gani kwa Muislamu kitu kama vile hicho, kuposti masala kama vile hayo? Naam.
Mimi nimeshayaona, huwaga ninadhania tu kuwa wale walioposti yale maneno wamegundua kwamba hata makafiri wameona kwamba Waislamu ni watu wazuri, kisha wanaposti. Hiyo pengine inaweza kuwa kama vile Mwenyezi Mungu alisema washahida shahidu min ahli. Kuna watu wako makanisani kwa ujinga, kuna watu wako makanisani kwa maslahi, kuna watu wako makanisani kwa kufuata kumbo tu. Hivyo hivyo utakuta katika Waislamu kuna watu Waislamu wako katika Uislamu kwa elimu, wanajua maana ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah na nguzo tano, nguzo za imani, nguzo za ihsani, yani wamesoma kidogo kidogo. Na kuna Waislamu wengine ni zero kabisa, yani hata udhu wamezeeka hawajui, kwa sababu hawataki kujua, sio kukosa kujua au kukosa elimu, kukosa waulama. Na kuna Waislamu wengine wanafuata tu kumbe nimezaliwa hivyo, nimeona ndugu zangu jirani zangu wote ni Waislamu na mimi nikawa hivyo. Hawa ndio wale wanaleta shida katika Uislamu, wanawaletea shida Waislamu.
Kwa hiyo kama Muislamu atakosa katika Qur'ani takatifu, au akakosa hoja katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, sunna zake sahihi, hapana za uongo, akakosa katika hekima za waulama wetu waliojaaliwa na Allah kuzamilia katika ilmu za kuitumikia Qur'ani tukufu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekosa kabisa huku katika Uislamu. Basi akipata hiyo hekima, pengine kuna watu walikuwa wana matatizo, wanataka kwenda kuoa kina Katarina angeritadi au akina sijui ni Aisha niseme nani, wanataka kwenda kuolewa na kina Jamari angeritadi. Kumbe na huku kanisani wanasifu Uislamu. Basi siendi tena kanisani, wala sitaki tena Jamari, wala sitaki tena Katarina. Na hizi ni hali fulani tu mimi ndio nimezifahamu katika uwanja wa mitandao yetu au magrupu yetu, na tunawaomba wale wanaofanya hivyo wasiendelee, kwa sababu watafikia nafasi, watazoea, na ni mazoea mabaya, ni mazoea ya kuchukua kwa watu wasiofaa kuchukua, japokuwa hata shetani akikwambia neno la ukweli chukua, lakini usizoei. Abu Hurairah radhiallahu anhu aliambiwa mara moja, wala hatujapata mtu mwingine aliambiwa na shetani tena, tumia Ayatul Kursi utakuwa mbali na sisi, tutakukimbia, tutakuweza. Hatuna. Kwa hiyo ni mara chache kuchukua ukweli kwa wale ambao si wa kweli asili yao. Wallahu alam. Sijui kama nimefanikiwa.
Naam Sheikh, kuna aliyepandisha mkono anaweza kufungua mikrofoni akauliza swali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh wetu kipenzi, tunashukuru kwa darsa ambalo umetupa, umefaidika. Allah kulipe kheri. Nilikuwa na swali ni moja au mawili.
Allahumma amin. Sote Allah atupe khair.
Shekhe, tukiangalia katika Uislamu wetu ambao Mtume ametufundisha, na isa huyu hadithi Mtume anasema wala usimwagi damu ya Muislamu mwenzako.
Oh, sallam.
Sasa swali langu ni hili, kwa nini katika zama za Mtume
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamuamrisha kupigana vita, na katika kupigana vita kuna Waislamu na Wakristo wanafariki.
Naam. Naam.
Je, hii hali ni kuna hikma gani ya vita za zamani baina ya makafiri na Waislamu?
Naam.
Hilo ni swali la kwanza.
Naam.
Swali langu la pili, hilo jambo ambalo amezungumzia Kudra, na kwaga nashangaa hata mimi baadhi ya wadada zangu wanatumiaga mambo ya pasta, iko anaongea kwa sababu pasta anaongea maneno mazuri yenye hekima, wanamtumia. Sasa sijui kweli kama kuyasikiliza ni vizuri ama kuyaposti ni vizuri, maana nilikuwa niko busy sikuweza kusikia vizuri. Allah kulipe kheri.
Amen. Swali la pili linakutana na darasa letu hapa. Sababu katika sababu za kushuka aya hii ndio hapo tumezungumza Umar radhiallahu anhu na baadhi ya Waislamu walikuwa wanawasikiliza Mayahudi katika mazungumzo yao, halafu baadaye wakawa wanakuta kuna baadhi ya mazungumzo wameyapenda ni mazuri, pengine ya hekima hekima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakasirikia aliwakataza, akamwambia, je, mnakuta kule kuna yale ambayo mimi sikuja nayo? Sijui kama swali limeeleweka. Je, katika Uislamu, katika Qur'ani, katika hadithi zangu, Mtume sasa anawauliza, je, hamna hizo hekima mnazozisikia kwa wale? Acheni kuchukua kwao, kwa sababu hata Nabii Musa alayhi salatu wasallam angelikuwa hai angenifuata mimi. Sawa? Kwa hiyo wakataza wadada zako na wakaka zako wanaochukua kwa wale wasiofaa kuchukuliwa ndani yake. Labda umekosa katika Qur'ani, umekosa katika Uislamu, na hakuna hekima haimo katika Qur'ani, wala hakuna maneno mazuri hayamo katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au waulama wetu wacha Mungu. Kwa hiyo tuachane, ni tabia zinakwenda hivyo hivyo, zinawavutia mpaka na wengine wanajikuta kama si tatizo kuishi na Gaspari, sio tatizo kuishi na Janine, Jacqueline na vitu gani. Hizi ni tabia mbaya zimewafanya Waislamu wengi kuangamia, eti wanakwenda kutafuta maisha na watu wa namna hiyo, kumbe wamekwenda katika njia ya upotevu. Ama ya kwanza, Mtume sallallahu katika Hijjatul Wadaa aliwaambia Waislamu, ayuhannas, enyi watu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum fi yaumikum hadha wa fi shahrikum hadha, enyi Waislamu, hakika kumwaga damu baina yenu, kuuana Muislamu kwa Muislamu, dima'akum wa amwalakum, na kula mali zenu mnawanyang'anya wengine kwa nguvu, mnadhulumiana nyinyi kwa nyinyi, wa a'radakum, na kuziharibu familia zenu. Waislamu wanamshambulia mtu katika heshima yake. Waislamu wanajiita Waislamu wanamshambulia mwanamke katika heshima yake. Kwa hiyo msithubutu kuingia katika uwanja wa kushambuliana, kuvuliana heshima, kuvuliana adabu. Ni haramu kwenu kumwaga damu zenu nyinyi kwa nyinyi na kula mali kwa dhulma, kutapeli baina yenu nyinyi kwa nyinyi, na vile vile kuvuliana heshima na adabu. Mnajua heshima na adabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa mwezi mzima na mke wake Bi Aisha radhiallahu anha, na Waislamu wa imani wengine wakakaa kimya, wengine wakathubutu kusema unaona, labda kweli alizini na yule jamaa. Wengine wasema la haula wala quwwata illa billah, subhanak hadha buhtanun adhim. Tunakuomba Mwenyezi Mungu hatutosema chochote kwa sababu ni uongo ulikuwa wazi. Hatukuona, hatukusikia wanafiki wamesambaza fitna za kumvulia adabu mke wa Mtume sallallahu alizini na yule sahaba aliyemleta Madina, kwa sababu alikuwa amepoteza mkufu na yeye amekuja utafuta akachelewa na kila kurudi wameshaondoka. Na hivyo hivyo Mtume sema aliishi katika hali ngumu sana, na hali ile ilileta uadui, na Allah subhanahu wa ta'ala akachelewesha wahi mwezi mzima ili waongo wajulikane. Fulani muongo anazungumzaga uongo, fulani mzandiki anazungumzaga uongo, fulani ni msaliti, fulani ni hivi, ni mtuhumu watu na nini. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina ja'u bil ifki minkum, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, uhakika wale walioleta uongo kwa Bibi Aisha kwa heshima zake Mungu amrehemu, eti amezina na yule jamaa. Usbatun minkum, ni watu kati yenu, kundi la wanafiki kati yenu. Lakini Allah akatuonyesha kama katika shari wakati mwingine na matatizo yanayompata mtu mna kheri. La tahsabuhu sharran lakum, msidhani ni shari kwenu. Si mmejuana, waongo wamejulikana, wakweli wamejulikana. Nani atarudi na kusema mbele ya watu wewe muongo, wewe mzushi? Kwa hiyo hiyo hadithi ndio Mtume anasema, na hadithi zingine zinakataza Muislamu kumwaga damu ya Muislamu zake. Ama katika uwanja wa mapambano kupigania tauhidi, pale sasa usimwanzi mwingine vita, lakini uwe tayari kujihami na kujinusuru kutokana na shari zake. Akitaka kukukata kichwa usimkubali. Katika Uislamu hakuna mambo kusema amekupiga kofi shavu la kulia umpe na shavu la kushoto, hapana. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza haya kwa ajili Waislamu wawe na tabia njema, waache tabia mbaya.
Naam, naona kuna mkono uko muda mrefu hapo.
Siddiq, naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Ongeza sauti kidogo. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran sana kwa darsa. Allah kujaze kheri. Nilikuwa napenda kuuliza kidogo, manake nimesikia swali la dada yetu hapa na jawabu, sijui kama nitakuwa nimeelewa vizuri. Amesema kama kuna wakati mtu anachukua labda huenda ni caption, maneno ambayo yamesemwa na Mkristu au si Muislamu, lakini ni amesema maneno ya kweli. Sasa je, kuirusha hilo neno na yeye ndo kasema, kuna tatizo kweli hapo? Na tatizo liko wapi? Na wakati amesema ukweli shekhana, na hapo inanijia kama katika hadithi ambayo ni sahaba alikuwa na yule jamaa alikuwa anakuja kuiba, akamshika mara ya tatu akamwambia nitakufundisha, akamfundisha Ayatul Kursi, na alipoenda kwa Bwana Mtume akahakikisha naam, sadakta, ni kweli. Kawaida yake ni muongo, lakini hapa alisema kweli, kwa hiyo hili chukua.
Naam.
Sasa kuna ubaya gani kama wewe mwenyewe ukiona kama hili kweli kasema ni haki, yaani ulikatae tu kwa sababu ni Mkristo? Jazakallahu khair.
Nilivyojibu nimegusa kwanza kusema kuwa wanao posti mimi ninayaona pia katika mitandao au magrupe mengi nimo ndani.
Naam,
Kwanza ninawadhania vizuri kwamba huenda kulikuwa mtu ana sympathize wa Kristo na Ukristo. Sasa siku hiyo pasta wao kaponyoka kausifu Uislamu au kawasifu Waislamu, wanachangia Waislamu unaona
naam,
neno lile si libaya, ni ukweli, isipokuwa darasa letu limegusia hapo
naam,
kwamba mtu akiwa si mtu wa ukweli, akileta ukweli, chukua ule ukweli, lakini ukiwa na vigezo vya kujua kuwa kweli huu ni ukweli.
naam,
Sasa kuna watu wanaleta mitego, wanaleta makanisa yamesema, wapasta wamesema maneno mazima kwa wasifu Waislamu, neno limoja, lakini pale pale kuna pasta limoja hivi lilisemaga Waislamu wanachangia upirao wana nini na nini mwezi wa Ramadhani na hiyo, lakini mimi hata iweje siwezi kuwa Muislamu, siwezi kumuuza Yesu kwa kwenda kula wali. Unasikia bana?
naam,
Huyu pasta amesema Waislamu wanachangia, ni wazuri, wanasaidia, na huyu hapa amegeuza, siwezi kwenda kula wali kwa kumuuza Yesu, yani kumkimbia Yesu. Kwa hiyo ni kwamba Waislamu tunaombwa tuwe na busara fulani. Ikiwa kama katika dini yetu fundisho ya Qur'ani, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya ulama watakatifu miaka 1000 na zaidi, mnapatikana hekima kubwa kubwa, hakuna sababu ya kuchukua hekima kanisani. Sijui kama naeleweka hapo.
naam. Sahihi, unaeleweka kabisa.
Naam.
Jazakallahu khair.
Lakini hekima Mtume sasa anasema ni kitu kimempotea muumini, atakapokipata akichukue, ni haki yake. Sawa bana?
Naam,
Lakini sio kanisa na watu wa makanisani watutumie sisi mawaidha. Kwanza sisi ndio tunafaa kuwalingania watu kwenye utatu, utakatifu, sio mambo yasiyokamatika, yasiyoeleweka.
sawa,
Wallahu a'lam.
shukran.
Afwan.
Naam, Siddiq, ulikuwa na kuchangia hilo au kulikuwa na swali lingine?
La, la, ni hilo tu. Jazakallahu khair.
Naam, naam, barakallahu fik. Kama kuna mwingine yuko na swali anaweza kuuliza au kuchangia, anaweza kachangia inshallah. Karibuni. Naam Sheikh, kuna ujumbe ambao tumeupata hapo, anasema kwamba biidhnillah tabaraka wa taala Tulikuwa tunataka siku moja uweze kutuzungumzia kuhusikana madhara ya mtu kuvunja heshima ya mtu.
Naam.
Yani madhara ya mtu kuvunja heshima ya mtu.
La. Naam.
Maana kwenye jamii yetu unamkuta mtu anaweza kuikaa tu sehemu, anamzungumzia mtu vibaya, anamchafua. Je, na katika hilo pia ni katika suala la umekuwa unaivunja heshima mtu. Nasema siku moja insha Allah tuandalie hilo darsa kuhusikana na matatizo au madhara ya kuivunja heshima ya Muislamu au mtu yani, insha Allah. Ni ombi hilo nilikuwa nimeomba
Naam, na wasiwasi, aya zipo na hadithi zipo bana.
biidhnillah.
Uislamu wetu umemaliza mambo yote.
Hapa na swali insha Allah, mnaweza mkapandisha mkono au mkaandika ili tuweze kumsomea shekhe, na kama mada imeeleweka basi insha Allah tuweze kufunga jalsa, tuweze kudiriki swala ya al-asri biidhnillah tabaraka. Naam, kuna swali limeandikwa hapa, nasema kwamba naam, na ile ahadi ya historia ya Uislamu wa Burundi mlisema mtatuandalia darsa. Nasema nakumbusha, kuna dada yetu anasema kwamba mlituandalia kuhusiana na Uislamu wa Burundi insha Allah.
Hilo ni jukumu lako,
Na insha Allah acha niweke kwenye note hapa, alafu na historia ya Burundi.
hilo ni jukumu lako.
Naam, naam, naam Sheikh. Nilikuwa naomba kuuliza swali lakini liko nje ya mada kama naweza kuruhusiwa.
Naam.
Kuna darsa ambalo nilikuwa nafuatilia, mimi nilikuwa ni kwenye TikTok, nikawa nimemsikia alahi mmoja alikuwa anahadisia, anasema kama kuna wakati Mwenyezi Mungu alizuia jua, kuzuia jua kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa hichi kisa mimi nikawa nimemcorrect kidogo, nikawa nimemwambia kwa mimi nimewahi kukisikia, lakini hicho kisa kwangu mimi najua nilivyosikia ilikuwa ni Yusha ibn Nun, lakini yeye akasema hichi nachoongea mimi ni kingine, lakini yeye hicho anakijua na uhakika. Basi nikawa nimemwambia kama labda ajaribu kufanya research kidogo ili aweze kuwa na uhakika, lakini mimi sijawahi kusikia Mwenyezi Mungu alizuia jua kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuwa ni kwa Yusha ibn Nun. Sasa sijui labda yeye alikuwa katika haki na mimi ndio nilikuwa kwenye batili, sikuwa nimepatia au vipi? Labda unisaidie katika hapo, na shukrani.
Mimi nilisikiaga huyo jamaa anatoa ya visa. Ni watu wanapenda kuongea sana visa, kwa sababu watu wa mawaidha wengi wamekuwa kama makanisani,
Naam,
wanatafuta wakiria wafuasi kwa ukweli na uongo, ili mkisikia hivyo watu washtuke, walaiki kwa wingi, apate dola 2-3, na wakati huo ameleta uongo katika mafundisho ya dini.
naam,
Unajua visa katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam.
aliwatahadharisha Waislamu kukalia visa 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 visa, kisa hiki, kisa kile, kisa cha mama na mtoto, kisa cha babu, kisa cha nyumba, kisa cha nyoka, kisa cha nani, cha kaburini, cha mbingu, cha wapi. Yani kuna watu kazi yao ni kutunga visa, na kwa kuwa wameshazoeleka kusikilizwa na watu wetu wanapenda visa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya. Hiyo hadithi ni mutawatir katika ilmu yetu ya hadithi, yani ni hadithi imepokelewa na maswahaba wengi, unaona, na makundi mengi, yani haina wasiwasi kabisa, ni kubwa katika daraja kubwa kubwa sana za hadithi. Anasema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu. Hajasema kwa Wabani Israila wala hajasema katika Biblia wala Taurati, Injili, nini, Furkani na nini, na vitabu vya Wabudha na wanane na wasingasinga. Anasema balighu anni walau aya, Fikisheni mawaidha kutoka kwangu, angalau aya moja mlioisoma vizuri mkaifahamu na mkaitia katika matendo yenu, kisha muisomeshe watu. Wahadithu an bani Israila wala haraj, nazungumzieni baadhi ya mambo katika Bani Israila, kwa sababu kitabu chao kilifalsifiwa, manake kiliharibiwa, kikaongezwa, kikapunguzwa. Taurati na Injili vyote vilipata matatizo. Kwa hiyo lakini akasema faman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, ila mtakapozungumza visa msije mkanisemea uongo. Atakayenisemea uongo kwa kusudi, kisha jitayarisha nafasi yake katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Nasikia bwana, hiyo hadithi ni imepokelewa na mzee Imamu Bukhari na Muslim wote, unaona, Allah waridhie. Kwa hiyo visa vya wana wa Israeli ni vingi sana, na ukiwasikiliza watu wa mawaidha katika makanisa yani wote ni visa. Hey, kisa kimoja kinakuwa ni darasa, kisa cha fulani, kisa cha fulani, yani mitume wao na wasiokuwa mitume wote ni mada katika mada zao. Kwa hiyo huyo anayesema hicho kisa kiko katika Qur'an, mwambie hivi, tupe aya, tupe hadithi sahihi, usituletee hadithi za watungaji uongo. Unajua katika elimu ya hadithi tulivyosoma tulikuta kuna watu walikuwa wanachuuza mabiringanya. Unajua biringanya? Bwana aliyeuliza Swadiki,
Naam, naam, naijua bilinganya Sheikh.
huku kwetu Ulaya wanaita nini?
Aubergine.
Aubergine. Eh? Jamaa mmoja kule pande za Iraki kule alikuwa anauza haya hizo legume za aubergine. Akachukua hadithi ya ukweli akaibadili, akatia ndani yake uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasifu maji ya Zamzam katika hadithi sahihi, akasema ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yale matakatifu, yale maji yako pale Maka pale katika Al-Kaaba au katika Masjid al-Haram pembeni hivi. Atakapoyanywa mtu kwa makusudio fulani, Allah anambariki makusudio yake yanafanikiwa. Lima shuriba lahu. Naeleweka mpaka hapo?
Naam, ndio.
Ndio maana watu wakitoka Maka wanaulizwa, uko na Zamzam bana? Kiafya, kunywa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kunywa Zamzam, maji yako matakatifu, umemwondolea Ismaili na mamake njaa kwa haya maji eh? Umetukuza nabii wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema tuyanywe kwa nia zetu, kwa nia mbalimbali, utaturahisishia ya Rabbi, na kunywa maji haya lima shuriba, kwa nia yako hiyo Allah atakujalia. Sawa bana. Huyo muhuni aliposikia hivyo akaona naye hizi biringanya zake zitauzikana vipi? Akatunga hadithi akasema, albadhinjani, kwa Kiarabu biringanya inaitwa albadhinjani. Albadhinjani lima ukila lahu, atakaye kula badhinjani ndio hiyo umesema ni nini?
Aubergine, naam.
Aubergine kwa Kiswahili
Bilinganya.
biringanya. Atakaye kula hiyo eti na yeye atapata, atafanikiwa sawa na nia yake na makusudio yake. Uongo. Ndio maana kuna hadithi zinaitwa maudhu, zimewekwa kwa ajili ya wahuni wameweka hizo, na ndio maana Allah, Mtume sasa akatahadharisha, atakayenisemea uongo akanisingizia kwa kusudi, amekwisha jitayarisha nafasi yake Jahannam. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na visa visivyokuwa na maana.
Allahumma amin. Shukran.
Na inshallah Nitaomba siku hii ya leo inshallah tuweze kusimamia hapa kwa ajili ya kuweza kuandaa sala la asri biidhnillah taala.
Barakallahu fik. Barakallahu fik.
Naomba Shekhe atufungie kikao kwa kuweza kutuombea dua inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ihdina fiman hadayta wa afina fiman afayta wa tawallana fiman tawallayta wa barik lana fima a'tayta qina sharra ma qadayta innaka taqdi wa la yuqda alayka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini wath-thabati ma tuhawwinu bihi alayna musibat ad-dunya. Matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, waj'al tha'rana ala man zalamana, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wansurna ala man adana, wansurna ala man adana. Wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka wala yarhamna. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ballighna mimma yurdika a'malana. Allahumma barik fi aqwalina wa fi harakatina wa sakanatina wa fi da'awatina wa ibadatina kulliha, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma barik ahlana, barik auladana, barik azwajana, barik min dhurriyyatina, barik dhurriyyatana ya arhamar rahimin, barik fi hayatina albaqiyya. Allahumma zidna wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma inni as'aluka al-huda, huda la dalalata ba'daha. Allahumma inna nas'aluka al-huda la dalalata ba'daha, wa nas'aluka al-afwa wal afiyah, la marada wala da'a wala bala'a wala balwa'a ba'daha, wa nas'aluka rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi wasi'a, wa na'udhu bika min al-faqr al-munsi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina wa saddidna, Allahumma ihdina wa saddidna, Allahumma ihdina hidayatan la dalalata ba'daha. Allahumma afina ya rabbi afiyatan la marada wala saqama ba'daha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.